Askofu Mkuu Protase Rugambwa alizaliwa namo tarehe 31 Mei 1960 huko Bunena, jimbo Katoliki la Bukoba. Alipata majiundo yake ya kipadri kutoka katika seminari ndogo za Katoke iliyoko Rulenge, Ngara na Itaga, jimbo kuu la Tabora. Kwa masomo ya falsafa alipelekwa seminari kuu ya Kibosho iliyoko jimbo Katoliki la Moshi, na masomo ya taalimungu aliyepatia seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga maarufu kama Segerea. Baada ya masomo ya majiundo yake ya kipadri alipadirishwa namo tarehe 2 Septemba 1990 jimbo kuu la Dar es Salaam, wakati wa hija ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Yohane Paul wa Pili nchini Tanzania. Yeye alikuwa ni kwa ajili ya jimbo Katoliki Rulenge kwa wakati huo. Baada ya upadirisho alifanya utume parokiani, seminari ndogo ya Katoke, mwenyekiti wa idara la liturujia jimbo Katoliki Rulenge na mhudumu wa shughuli za kiroho hospitali ya Biharamulo. Kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 1999 alipelekwa mjini Rome kwa ajili ya masomo ya juu katika chuo kikuu cha kipapa cha Laterano na kujipatia shahada ya uzamivu katika shughuli za kichungaji. Baada ya kurudi jimboni mwake Rulenge, alipangiwa kuwa mwalimu mkuu wa miito na mkurugenzi wa shughuli za kichungaji na makamu askofu. Ilipofika mwaka 2002 hadi mwaka 2008 aliomba kwenda kusaidia kutoa huduma za kichungaji kwenye Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, utume ambao aliufanyia kazi kwa ufanisi mkubwa. Na ilipofika tarehe 18 Januari 2008, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alimteua kuwa ni askofu wa jimbo Katoliki Kigoma, Tanzania, na kuwekwa wakfu tarehe 13 Aprili 2008. Baada ya Askofu Protase Rugambwa kuwafundisha, kuwaongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu jimbo Katoliki la Kigoma, tarehe 16 Juni 2012, Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alimteua kuwa katibu mkuu msaidizi wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu na rais wa mashirika ya kimishonari ya Kipapa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Baba Mtakatifu Francisco mnamo Novemba 9, 2017 alimteua Askofu Mkuu Protase Rugambwa kuwa katibu mkuu wa Kongregasio ya Uinjilishaji Vatican. Mnamo Aprili 13, 2023, historia ya Kanisa Katoliki nchini Tanzania, hasa kwa wanajimbo kuu Katoliki la Tabora, taarifa za furaha zikasikika kuwa Baba Mtakatifu Francisco amemteua aliyekuwa katibu mkuu wa Kongregasio ya Uinjilishaji Vatican, Askofu Mkuu Protase Rugambwa kuwa askofu mkuu mrithi wa jimbo kuu la Tabora, akichukua nafasi ya Askofu Mkuu Paul Ruganaganza Ruzoka aliyezaliwa namo mwaka 1948 na amehudumu kama askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Tabora toka Novemba 25, 2006. Hii ndiyo historia fupi ya Askofu Mkuu mrithi Protase Rugambwa. Tumsifu Yesu Kristo.